Uje.
Yeah, nimeona nikuje nikusalimia na agwe. Ai!
Ai ai ai. Ah, nikupee ndizi.
Unajua tumetoka mbali. Ah, sitakula sahi lakini lete. Katue.
Wawa wawa, uko na kucha mzuri.
Eh, kwani sako?
Wa. Ah, sasa unajua mimi siwezi fanya hivyo na napikia watu chakula na katakata hizi vitu.
Gai. Lakini kusema tu kweli si umekaa hapa sana.
Eh. Si ni biashara yangu.
Biashara miaka kama 20, umefikisha miaka ngapi we saa hii by the way?
Ah, na wewe Karimu, sasa hizo ni gani pia wewe umekuja nazo tena?
Hapana, wasa nikwambie. Unajua mimi sasa niko na mtoto, we hata hauna. Utafikisha.
Sasa unataka nitoe mtoto wapi? Si uko na bwana na huo bwana yako ako na mapesa, unataka sasa ni
Ai, unajua sinda yako ni moja. Kazi yako ni kusmailia kila mwanaume anakuja hapa kukununua mboga.
sasa si ni customer, si lazima ni wa keep entertained.
Si unaona vile wamekukula imeisha? Ukiwasmailia hata sukuma ziko wapi? Si naona tu ni mboga uko naye hapa kabeji.
Si niko na kabenji na wewe hizi ni gani Karimu?
Kwa mtu akikuja.
Na wewe umetoka huko yote ukuje na wewe kuni
Hebu nikwambie kitu kimoja, huwezi kuwa unasmailia watu hapa for free. Eh? Halafu huko nyumbani mamako tu kazi yake ni kwenda kwa harusi za watu wengine, ruracio za watu wengine. Yako yeye atakula lini? Hata sukari yako moja atakula lini?
nilikuwa nadhani ukipata pesa utaisha roho mbaya.
Aya, see, I'm advising you like your older sister. Actually, I'm younger than you. I'm not old. Ni vile nimekuwa akili ikakuwa kubwa kuliko yako. Utashinda kuomboka kwa kibanda tangu lini? Ukiona mtu na kucha refu, "Wewe, hii kusa zako, huwezi tafuta hata mtu ajili hapa. Usaramboke huko at least ujue hata nje uko aje. Eh?
Ulikuwa umekuja tu kuniharibia siku. We Karimu, nilikwambia uniache kama utanisupport. Nini shinda yako?
Nitanunua hata maembe niende nayo, lakini nitanunua niwekea 10 hivi.
Sawa, nunua uende.
Sasa kuna kitu moja nataka nikwambie.
Sasa unaona sasa ile madharau unakuanga nayo, sababu unaona maembe ijafika 10 ndio unaniambia nikuuzie maembe.
Si hivyo. Sasa haona, unaona sinda yako unasmailia mtu unawapea maembe for free. Na mimi hapa nataka 10, saa hii unaniambia ni ngapi? 1 2 3 4 5 6 7 2. Tafuta zingine tatu nikununue 10. Siwezi nunua kama jumi watu wangu wenye wako nyumbani ni 10. Mtu anakuranga yake. Yaani swali hata nywele hii nywele ulisukwa last lini? Si nikupeleke salon at least leo?
Oh, ndio uende ukaambie kila mtu, oh, nilisaidia Gatwiri, nikampeleka saluni, nikanunua maembe. Kwanza hata usinunue, kwanza oh, ndizi uko nazo kwako. Hata sijui naweza kupea nini uende tu utoke hapa.
Hapana sweetie. So twende nikupeleke salon mahali mimi naendanga. Hata mimi naenda salon. Nilikuwa nimetoa.
Sasa unaenda kutengenezwa nini na nywele yako iko sawa?
Si nikuosa tu nimeosa. Ujui mimi sikaangi na nywele wiki 2.
Lakini mimi Karimu, wewe sasa unakujanga tu kuniweka depression bure.
Sasa swali, mamako hata last time kumtumia pesa ilikuwa lini? Unajua nilikutana naye Katita hapo akaniambia ati nimnunulie sukari na nimlipie fare juu alikuwa ametoka soko bila pesa. Ameenda amefanya shopping ya nini na kila.
Sasa pia wewe unaona hii kibanda ikiwa na pesa yenye naweza tumia watu.
Si that why nakwambia utafuta njia nyingine ya kutafuta pesa, utashinda hapa.
Njia gani? Niambie unataka nitafute njia gani?
Kwani ulisomea maso ukiwa kwa dirisha?
Sasa hukuona niliachia shule class 7 ndio ukuje kuniambia shule hapa.
Si mamako alikwambia uende course ya salon ukasema hapana, naenda kuweka business. Hii ni ndio business unasinanga ukisema business.
Hii ni biashara inanikulisha, inaniishisha maisha Nairobi, na wewe unakuja hapa kuniambia hapa nini?
Umezeeka na kukuliza na hii dress tu ndio nakuonanga naye hata haya hauna.
Kwa nini sasa nitakuwa nabadilisha nguo kila siku? Kwani unanionanga kila siku?
Si ubadilishe nguo vile unabadilisha customer. Haro. Ansia. Kwani wewe sanganyikiri kwa kamware? Sasa hii ungekuwa ulifungua nini hiyo salon ulikuwa unaambiwa na mamako, sasa hivi ningekuwa nakuja hapo na supa na unajua mimi nasukangwa na 5,000. Hiyo pesa ningekuwa naleta kwa mtu wetu, lakini na wewe kakiswa mboga hapa sijui nini nyanya unapea hata vijana. Juzi nilipitia hapa na gari nikaona jamaa amekuja ameanza kukufanyia hivi, ukamwambia sukua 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 sukua.
Sasa nikiongeleshwa na jamaa, wewe ndio unaniambia hapa, oh, mama yako anahitaji mtoto rurasio, lakini nikiongeleshwa na jamaa ni shinda.
Lakini sasa sinda yako ni moja, unaongea nao lakini hawakusaidii. Wanakuja tu juu wanataka nyanya za bure na vitu zingine za bure.
Wewe kwa nini wewe unawajua ama ni mimi?
Ni wangapi unaongeanga na wao hapa? Si inakujanga hapa na gari ya CND na kusunguza.
Kumbe ni wewe unakujanga unapark gari hapa mpaka makastoma wangu wa manduku hawakuji hapa sababu wanadhani ni mimi.
Mimi ni DCI of your life. Mimi ni DCI wa maisha yako. So nimekusungulia vizuri. I'm an investigator.
Nilikuwa najua tu ukipata pesa uanze kufanya hivi, hakuna mtu atajua unanisaidia, hakuna mtu atajua you are better than me.
Sasa nikuambie kitu kimoja. My dear, mimi hata sitembeangi kwa nguvu.
Ona venye hata unatembea. Saa hiyo hujaniona the whole year, instead hata ukuje uniulize nimekuwa aje.
How am I doing? Am I happy? Am I everything? Nikuje.
Happy for what? Wa akwire one thing.
Ah, Karimi kutoka hapa, hebu wewe.
Usiponisikiza, usiponisikiza, nitakuja na gari nifunge hizi vitu zote na nikutoe hapa twende na wewe ukakae kwangu.
Mimi nakaa kwako aje?
Ndio.
Ndio uanze kusema na smile bwana yako, toka kwa kibanda yangu.
Haina shida bwanangu, si sasa wewe hata wewe utaharibu aje? Utaenda kusmailia bwanangu na wewe ni wetu.
Mimi si wenu, mimi ingekuwa mimi ni wenu Ah, Karimi, toka kwa kibanda yangu, mimi sitaki kisirani yako.
Yaani unasikia tabia zako? Sitoki hapa. Tuangilie one thing. Tuangilie one thing. As from today, unatafuta njingine ya kutafuta. Miaka 20. Unaenda kufikisha 40 ukiwa bado hapo kwa kibanda. Si mtoto, si nyumba, bado hata kanyumba ukienda unalala kwa kiti ya nyumba yako.
Sinakaa yangu bado.
Hapo fikiria wewe.
Na usinikuje tena.
Na nikikuja hapa tena, nakuja hivyo nimekuambia nitakuja na gari nibebe kila kitu hapa. Hata maembe sitaki, sika mandizi zako. Na hiyo nywele ulete salon. Nikukuzie saa ngapi?
Mimi sitaki usaidizi yako, hebu toka kwa maisha yangu.
Wewe gating tingi nyanga gerio gutethio tigutetheka. Ita.
Uguo ntethagia ugeta ukira mtu wonthe na ikagirika mwaki umpete.
Ita. Ita.
Huyu watu wa nyumbani wanakujanga kuharibia mtu life. Saa yenye tuko na mashinda zako leo hata sina stock wanakuja hapa. Thank you so much guys for watching. I really appreciate your support. Please don't forget to subscribe and go to KarimiUlemmeru. Inaitwa tu hivyo, ni Karimi Ule Mmeru. Pitia hapo kwa channel yake pia na uhit hiyo subscribe button. Mwah! Bye.